Do the very best for my nation.
Okay. Can you quickly react, probably, Your Excellency, very quickly, to the by-elections yesterday?
Thank you very much. Thank you.
Did the by-elections outcome bail you out?
The by-elections yesterday were a very big statement. Very big statement coming from the people of Kenya. That the people of Kenya are focused on the team that has an agenda, that has a plan, and that has a vision for Kenya. I have often tried to persuade the people on the other side that rhetoric, sloganeering, one time sijui Kasongo and all those, will not amount to a plan where people of Kenya can buy. The people of Kenya are very intelligent people. They can make a difference between the team with a plan and the team without. And yesterday, they sent a very powerful message. And I hope the people on the other side are listening. They sent a very powerful message that they are not interested in ethnicity, they are not interested in division, they are not interested in rhetoric, they are not interested in sloganeering. They want to see a credible plan, a team that has an agenda for the people of Kenya. And the outcome of that election is a big statement to everybody.
Naam, Mheshimiwa, shukran sana kwa kutupa fursa kuzungumza nawe na vile vile watazamaji pia kufuatilia na kufahamu ajenda yako ya miundo msingi na vile vile maendeleo ya taifa.
Thank you. Asante. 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 Na mimi nawashukuru Wakenya wote.
Naam.
Asante.
Haingewezekana tufike hapa bila ya support ya Wakenya. Kuna wale wananiunga mkono, kuna wale wananikosoa kwa sababu wanataka nifanye bora zaidi. Hawa wote mimi nawashukuru kwa sababu hivyo ndivyo tutajenga taifa letu la Kenya. It is not always that people may agree with you 100%. Some criticize me out of them wanting me to do better. And I appreciate that. They make my thinking, they make my planning better, they point out some of the gaps that are there, and I appreciate that. All I am asking is, even in the whole of this trajectory, even as we support, even as we criticize, let us focus on the good, the interest of the people of Kenya and the future generations that are going to come.
Naam, shukran sana. Mtazamaji, William Ruto akizungumzia miradi ya maendeleo na vile vile amezungumzia mradi huu ambao unazinduliwa siku ya leo, ujenzi kwanza wa barabara ya Rironi Gilgil Mau Summit kwa ukamilifu ili kuhakikisha maendeleo yanawafikia wote ambao wanatumia barabara hii. Mtazamaji, mahojiano haya ya kipekee yamefanikishwa na TV47 na vile vile KBC. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mwenzangu.
My name is John Jacob Kuria. Have yourself a fantastic day. Thank you.
Kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, leo na kesho, mimi sitawachana na nyinyi, tutatembea pamoja mpaka nihakikisha kwamba hii Kiambu imebadilika na Kenya imebadilika. Tumekubaliana jameni? Harambee! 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 Tumekubaliana kwa sababu tuko na viongozi wengi. Mimi nimemaliza. Wacha niulize hawa viongozi. Wewe Kimani, kuja anzisha, kuja karibisha viongozi.
Kwa hii barabara. Na kabla niseme chochote, nataka kuwajulisha viongozi ambao wako hapa, tukianza na mbunge wa hapa Limuru, Mheshimiwa Kiragu, kuja tu mupunge mkono hivi. Mheshimiwa Kahangara, huyu ndiye mheshimiwa wetu wa Limuru, Mheshimiwa Injinia Kiragu. Tuko na mheshimiwa wa Ruiru, Mheshimiwa Simon King'ara, mheshimiwa wetu wa Ruiru. Tuko na mheshimiwa wetu wa Lari, Mheshimiwa Mboro Kahangara. Tuko na mheshimiwa wetu wa Dagoretti South, Mheshimiwa KJ. Tuko na mheshimiwa wetu kutoka Sirisia, Mheshimiwa John Waluke. Tuko na Mheshimiwa Jalango kutoka Lang'ata. Tuko na Mheshimiwa Kiragu dakika moja, gavana wa Nakuru na gavana wa Kiambu dakika moja moja.
Limuru oye! Limuru oye! Kiambu oye! Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, sisi tunataka kufanya declaration ya hapa Limuru that sisi tunakutambua vile upenda Kiambu, unapenda Limuru, na sisi tunawauliza nyinyi, Limuru oye! Limuru oye! Kwa sababu wakati ulisema unakuja, uliendelea kusema utakuja na umekuja. Sisi tunasema asante, Mungu awabariki sana.
Seneta wetu wa Nakuru atupungia mkono, Seneta Tabitha Karanja, seneta wetu wa Nakuru. Gavana Wamatangi, dakika moja.
Na mimi nawauliza, jana tulikuwa na uchaguzi katika taifa letu la Kenya mdogo, si ndio? Kutoka Mbeere mpaka kule Kasipul, kutoka kule Banisa kupitia Baringo mpaka kufika huko Malava. Ni kweli ama si kweli? Kati ya viti 7, si ndio, ya ubunge na senate, yote 7 ilishindwa na broad based government. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, si ndio? Unajua kuna watu Kenya hii wamezoea maneno ya bure. Wakikuja hapa mtawasikia ni watu hawana ajenda, ni watu hawana mpango, ni watu hawana sera. Watakuja hapa wawaambie maneno matatu peke yake, hakuna kitu kingine watawaambia. Watawaambia one term, Kasongo must go. Sasa niwaulize watu wa Kiambu, acha mimi nawaulize, na mimi nataka niwaambie, hakuna kitu watasema. Hawajui mambo ya barabara, hawajui tutapata afya namna gani, hawajui affordable housing itajengwa namna gani, hawajui mambo ya SHA itaendeshwa namna gani, hawajui highway kama hii itajengwa namna gani. Nyinyi mnanielewa? Wanajaribu kutuuzia ukabila na chuki na migawanyiko. Mimi tayari nishawaambia. Mimi tayari nishawaambia. Mimi niliwaeleza juzi, nyinyi watu wa ukabila, watu wa chuki, nyinyi ambao watu mnaendesha sijui one term Kasongo na must go, hiyo sio sera. Tafuteni sera. Na niliwaambia wasipotafuta sera watachelewa. Sasa jana wananchi, mimi niliwapatia ilani, wananchi wamerudia jana. Si wananchi wamepatiwa ilani? Si wananchi wamepatia hawa majamaa ilani? Wananchi wamewaambia tena jana, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni ajenda. Kama ni one term Kasongo na must go, chuma chenu kimotoni, mtaona kivumbi. Ama namna gani bwana? Ni kweli ama si kweli? Yes. So I want to tell our friends, we do not want a divided country. Don't sell to us ethnicity. Don't sell to us hate. Don't sell to us division. We want a united country. Tell us what your agenda is. Tell us your plan. Tell us your agenda. One term Kasongo must go is not a plan, is not an agenda. It is about a person. It is about hate. It is about the next election. We are discussing about the next generation. We are discussing about the people. You are discussing about leaders. We are discussing about the people. You are discussing about the next election. We are discussing about the next generation. There is a world of a difference between us and you. It is as different and as clear as day is from night.
Nyinyi mnanielewa bwana? Sasa nishawaambia hawa jamaa, wakiendelea na hii tutawazamisha asubuhi na mapema. Hao watu watatembea wakitembea.